Ya ebwana, mambo vipi mtazamaji wa Mmbando Online TV? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mmbando Online TV. Tunasema asante kwa wewe ambaye umeshakuwa mwanafamilia wa Mmbando Online TV, na kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Mmbando Online TV, ni wakati wako sasa kwa kugusa maneno mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, kujihakikishia kupata notification. Unatakiwa uguse alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana. Karibu katika magazeti ya siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 8 mwezi wa 7, magazeti ya siku ya leo. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Ijumaa. Tukianza kuangalia vichwa vya habari na picha mbalimbali. Katika picha namuona mwanadada Kajala, namuona Harmonize, pia naona magari ambayo yalinunuliwa, namuona Isma Khan, namuona Zuchu, namuona Nandy, namuona Billnass, pia namuona Walter Chilambo. Vipi, kipi kimeandikwa huko? Tukianza na mwanadada, tukianza na bwana Walter Chilambo. Kwa mwanadada Walter Chilambo tunaambiwa ndoa ya Walter Chilambo mambo yamenoga. Yamenogaje? Pata nakala yako ya Ijumaa uweze kusoma habari hiyo kwa undani kabisa. Tukiangalia habari kichwa tena tunamuona mwenye pingamizi ndoa ya Nandy na Nandy pamoja na Nenga ajitokeza. Pingamizi tena mimi hatujui. Kamata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani kabisa. Vita ya Zuchu na Esma Khan yafikia pabaya. Vita hii inaonekana imefikia pabaya. Range za Kajala za mkomba Harmonize milioni 140. Zimemkombaje? Gharama yake ni shilingi milioni 140. Kamata nakala yako uweze kujipatia habari hizo kem kem ndani ya gazeti la Ijumaa. Tunakuja katika gazeti lingine, gazeti la Champion Ijumaa. Yanga ijayo mtakoma. Kiungo wa Newcastle kwao rasmi katua. Narudia tena jamani, mpenzi mtazamaji, kiungo Newcastle aaga kwao rasmi katua Yanga. Yanga msimu ujao itakuwa ni kibembe, itakuwa ni hatari sana. Mazonki asaini Simba. Pata nakala yako uweze kupata habari hiyo kwa undani kabisa. Yanga Sports Club watawala tuzo za NBC. Kama tunavyofahamu kama tuzo za NBC zimeweza kutolewa usiku wa jana. Nikiangalia habari katika habari picha tena naona pale inaendelea kwa yule jamaa ambaye ametoka Newcastle, ni yule aliyecheza mechi 13 ya ligi kuu England na kufunga bao moja. Dau lake la usajili ni kufuru, apewa mshahara wa milioni 25 kwa mwezi. We Yanga wamesaini mtoto kutoka Newcastle amekuja kutua pale Jangwani. Pata nakala yako ya Champion uweze kujipatia habari hiyo kwa undani kabisa. Nikija katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti kama kawaida halina mambo mengi. Mwanaspoti pale leo sasa jiji litasimama. Nani atasimamisha jiji? Ameona pale bwana mdogo anaitwa Aziz Ki amebandikwa pale picha yake, afu maneno mekundu ya njano na kijani yameandikwa jiji litasimama. Kuna maneno pale chini yameandikwa Aziz Ki mido wa Ulaya wanatua Yanga kibabe. Simba na ya sasa ya nasa forward Uingereza. Sorry, hapo tunaona kabisa Simba wamenasa forward kutoka Uingereza. Pata nakala yako Mwanaspoti ili uweze kusoma habari hizi kwa undani kabisa. Tukija katika gazeti lingine la Mwanahabari michezo, dogo wa Yanga B apiga hat-trick michuano ya U20. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuwa mwanaia. Tunakuja katika gazeti lingine la Raia Mwema michezo, kilimo kilivyowainua wakulima Kigoma. Kwa nini wanasoka Afrika hawasemi ukweli kuhusu umri wao? Pata nakala yako ya Raia Mwema uweze kupata habari kemkem kwa undani kabisa. Watatu kufunga usajili Young Sports Club. Asante sana kwa wewe ambao umesha subscribe. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, achilia maneno yako, comment zako chini ya comment section, nitapita nazo. Asante sana sana sana.